Tafakari ya safari.
Wasa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari.
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
Na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Alright, tusikie kile ambacho Bwana anatunenea asubuhi hii ya leo. Okay? Unajua kuna simu ambayo nimekuwa nikizungumza na mtu fulani juzi, na akaniambia kwamba anapanga kuanzisha foundation ya watoto kusoma. Anajipanga na akiwa tayari atanishtua. Nimezingatiwa kuwa kati ya wale ambao watakuwa wanaangalia watoto ambao wana mahitaji zaidi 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 zaidi. Na kwamba nitaweza kusaidia hiyo foundation au watoto kupatikana na kufadhiliwa elimu. Bado ndio mipango ipo, yani bado haijaanza kabisa. Okay. Na tukazungumza, kasema kwamba unajua uadilifu ni muhimu sana katika wadhifa huo ama kazi hiyo ama jukumu hilo. Uadilifu ni kitu muhimu sana na uaminifu. Ni opportunity poa. Tutakubaliana kwamba ni opportunity poa kuweza kuwahudumia watu, kuwafaa watu, kuwasaidia watu. Nasema hivi ndio nianze na kukuuliza kwamba huyo mtu ana sababu ya kunizingatia kuwa mmoja wa hao ambao watakuwa wakihudumu pale. So nianze na kukuuliza hivi, hiyo ni kwa huyu mtu, lakini ikienda kwa binadamu, wakati Mwenyezi Mungu anataka kumzawidi mtu kitu, kumpa mtu kitu, ama kumtumia mtu kwa njia fulani, yeye hupendezwa na nini haswa? Yeye huangalia nini haswa? Wakati Mungu anataka kukutumia kwa njia fulani, kwanza kabisa utakubaliana na mimi kwamba Mwenyezi Mungu hupenda udhaifu. Mwenyezi Mungu hupenda sana udhaifu. Mwenyezi Mungu hupenda kuwatumia wale ambao wako katika mahali ambapo ni pa udhaifu, ili atakapofanya utukufu unamrudia yeye mwenyewe. Alright? Na mimi husema, na sijui kama umekuwa ukisikiza kwa makini tena sana, mimi husema sometimes sinema ambazo tuna produce zina misrepresent ukweli wa mambo. Maanake ukiangalia filamu ambazo huwa zafanywa za Samson katika Biblia, na tukiangalia michoro, ukiangalia picha, mambo kama hayo, tunaona Samson akiwa na locks zake, Samson akiwa na misuli imejaa, six pack. Mara nyingi tunaona kwamba Samson alikuwa hivyo kwa sababu alikuwa strong. Sisi na akili yetu tunajiambia kwamba ai, lazima basi alikuwa na misuli, lazima alikuwa na six pack, lazima alikuwa na height fulani. Hey, Samson the strongest man ever lived. Lakini wait a minute, that is a misrepresentation. Manake Samsoni hakuwa hivyo. Haikuwa nguvu ya Samsoni ambayo ilikuwa inamfanya aweze kukabiliana na maadui zake. Nataka tukubaliane jambo hilo. Haikuwa nguvu zake, haikuwa six pack zake, haikuwa misuli, haikuwa urefu wake, haikuwa sijui. In fact, tunaambiwa kwamba nguvu hizo zilifichwa katika nywele. Nywele iliashiria locks, not muscles. Locks. Okay? Not six pack. Locks. Not height. Locks, nywele. Na ni pale ambapo Roho Mtakatifu alimshukia Samsoni na Samsoni akaweza kufanya kazi ambayo aliumbiwa kufanya.
Lakini mara nyingi tunaona michoro na ma six pack na misuli na nini nini, kifua. Hapana. Mwenyezi Mungu hupendezwa na kutafuta pahali padhaifu na akapatumia mahali padhaifu, yaani mtu ambaye ameshuka, mtu ambaye tayari ako katika position ya kunyenyekea, hana cha kujigamba. Okay, hana cha kujigamba kabisa. Hapo Mwenyezi Mungu hupatumia. So tukisoma katika kitabu cha Matendo 6 kuanzia pale 8 kwamba Mungu alimjia Stefano. Mungu alimjalia Stefano neema tele, akampa nguvu nyingi, hata akawa anatenda miujiza na maajabu kati ya watu. Alimpa nguvu nyingi. Itadhihirisha kwamba Stefano hakuwa na nguvu, hakuwa na nguvu yoyote, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia Stefano neema hiyo, akampa nguvu nyingi, hata akawa anatenda miujiza na maajabu kati ya watu. Clearly utaona hapo vizuri kwamba yule ambaye anafanya hii kazi si Stefano, ni Mwenyezi Mungu ambaye anafanya kazi ndani yake. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempa neema hiyo, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio nguvu ya Stefano. Ni muhimu sana kuweza kutofautisha hiyo, maanake utapata kuna watu wakiona kwamba unatumika na Mwenyezi Mungu wanakuona wewe, in fact wanakuhubiri wewe, wanataka kukuabudu wewe, wanataka kukutumikia wewe, lakini ni nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani ya Stefano. Kwa hivyo angalia, mwenye nguvu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, sio Stefano. Mungu alimjalia Stefano neema tele, akampa nguvu nyingi, atakawa anatenda miujiza na maajabu kati ya watu. Lakini sikiza 9. Lakini watu fulani wakatokea ili wabishane na Stefano. Baadhi ya watu hao walikuwa wa sinagogi moja lililoitwa sinagogi la watu huru. Nao walitoka Kurene na Alexandria, wengine walitoka Kilikia na Asia, lakini hawakuweza kumshinda kwa sababu ya hekima yake na kwa sababu ya yule Roho aliyemwongoza wakati aliposema. Anytime akiongea alikuwa anaongea. Na kitu moja nimekuja kufahamu kufikia sasa katika umri wangu huu wa kuzaliwa kimwili, umri wangu huu wa kuzaliwa kiroho, nimekuja kufahamu kwamba punde tu Mungu anakuneemesha na nguvu fulani, pingamizi huja. Alright? Pingamizi huja, na haijaanza sasa, toka mwanzo tu. Yani mradi Mwenyezi Mungu amekuchagua, mradi Mwenyezi Mungu amekuneemesha na nguvu fulani na uwezo fulani na kipawa fulani, kuna pingamizi ambayo huja. Na muangalia hata Musa wakati aliitwa na akapewa nguvu na akapewa uwezo wa kusimama mbele ya Farao, na hata alipokuwa akionyesha miujiza ya Mungu, akiweka bakora lake chini, pia watumishi wa Farao wanaweka bakora zao chini, zinakuwa nyoka, na zile nyoka zinaanza kupigana. Yani mradi tu Mwenyezi Mungu amekuchagua, mradi tu Mwenyezi Mungu amekuneemesha, mradi tu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, mwanangu, nitakukumbusha kwamba pingamizi huja. Haijaanza na wewe, haijaanza na mimi, ilianza zamani. Lakini Mwenyezi Mungu anajitukuza kwa sababu anajua wewe uko katika hali ya kuneemeshwa tu, sio wewe, si nguvu zako binafsi, sio misuli yako, sio maarifa yako, ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu ambaye atakabiliana na wote ambao wanakupinga. Na ndio sababu nasema Mwenyezi Mungu akitafuta mtu wa kutumia, anatafuta mtu humble, mtu ambaye yuko katika hali hiyo ya kutumika, anajua hana chochote. Sometimes hatupokei kwa sababu bado tuna kiburi ndani yetu. Bado wewe unataka kujigamba kwa sababu ya elimu yako uliopata, bado unataka kujigamba kwa sababu ya talanta yako, bado unataka kujigamba kwa sababu ya network yako, connection yako, experience yako, marafiki wako. Utapata uko pale pale, haukui wala haupokei kwa sababu bado kuna kiburi fulani ndani yako, unajiona ni wewe. Hapo utangoja sana. Yakobo 4, Yakobo 4, nisome tu kuanzia pale 1, kwamba mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Mnatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi. Je, hamjui kwamba kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu? Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya adui wa Mungu. Msifikiri kwamba maandiko matakatifu yamesema maneno ya bure yanaposema Roho ambaye Mungu anamweka ndani yetu ana wivu mkubwa. Lakini neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Kama yasemavyo maandiko, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Na ndiposa nakuambia leo, Mwenyezi Mungu akitaka kukuneemesha, kukupa kitu fulani, kukupa baraka fulani, nguvu fulani, uwezo fulani, moyo wako uko namna gani? Umenyenyekea? Maanake kunyenyekea ni udongo mzuri ama ardhi nzuri ya Mwenyezi Mungu kuweza kupanda ukuu mema katika udongo huo. Lakini kama kuna kiburi fulani, kama unajiona na unaona ni wewe mwenyewe, ni nguvu zako, ni elimu yako, ni experience yako, ni sijui pesa zako, ni familia yako, unadhani Mwenyezi Mungu atakutumia namna gani? Atakuneemesha vipi? Ilhali uko tayari kujigamba, kujipiga kifua. Hebu leo tuangalie mioyo yetu iko namna gani. Je, tumenyenyekea? Unaona, nani alikuwa mtu wa kawaida tu, Stefano alikuwa mtu wa kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu akampa nguvu nyingi hata akawa anatenda miujiza na maajabu kati ya watu. Asubuhi ya leo hata wewe Mwenyezi Mungu anataka kukutumia, by the way, lakini tuangalie mioyo yetu iko namna gani. Tutajisifu, tutajigamba, bado tuko na kiburi, ama tutaenda mbele zake Mwenyezi Mungu tukiwa na moyo wa kushuka? Okay, hata nimetamani sana kujua neema ni nini haswa. Neema ni nini haswa? Yaani ukisema kwamba uko na neema, neema by the way, nimejaribu kuangalia na hata kuelewa zaidi. Neema ni kupata ama kupewa vitu usivyostahili. We mwenyewe haudeserve, si eti kwamba uko poa, lakini Mwenyezi Mungu anakuneemesha. Ushanielewa? Unapata, si eti kwamba unastahili, lakini anakupa. Na ndio akupe hiyo, lazima uwe katika hali ya unyenyekevu. Moyo wako, posture ya moyo wako uwe ni moyo wa kushuka tena sana. Leo nakuuliza tu, maanake tumeambiwa tunaomba na tupati kwa sababu tunaomba na nia mbaya. Huenda majivuno na kujigamba ni kati ya mambo ambayo yanatuzuia ama yanatufanya sisi kutoweza kupata hiyo neema, hiyo nguvu, hiyo breakthrough, hiyo baraka. Leo unaombea nini? Umekuwa ukiombea nini na hupati? Hebu turudi katika mioyo yetu. Tuko sawa? Are we humble? Najua ikifika pale nasema mimi nimenyenyekea, inamaanisha niko na kiburi. Lakini Mwenyezi Mungu akiangalia mioyo yetu anajua, Amani, hapa uko na kiburi, hapo uko na kiburi. Naomba siku hii ya leo Mwenyezi Mungu adili na mioyo yetu, kwamba akiangalia watu wa kubariki, anapotafuta watu wa kuinua, anapotafuta watu wa kuwatetea, anapotafuta watu wa kuwatumia, kuwajaza nguvu, kuwapa vipawa tofauti tofauti, naomba kwamba Mwenyezi Mungu atakupata wewe, atanipata mimi, kwa sababu mioyo yetu itakuwa ni mioyo ambayo tayari imeshashuka. Kusiwe na ishara yoyote ya kiburi katika mioyo yetu. Amen.